Fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah, yoyote atakayesali sala alfajiri katika jamaa atakuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amechukua dhamana ya kumlinda yule ambaye anayesimamisha salatu alfajiri katika jamaa. Fadhail ya kwanza katika salatu alfajr, waman salla salatu alfajr fi jamaa fakaannama qama layla kullaha. Ukasali isha katika jamaa unahesabiwa nusu usiku, ukaswali swala alfajiri katika jamaa unahesabiwa kwamba usiku kucha wewe katika ibada. Ukitaka baraka wewe, ukitaka siku ni nzuri yako, ukitaka siku yenye saada na furaha, anza katika salatu alfajr. Amka katika sala ya alfajiri kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, burika ummati fi bukuriha, umma wangu umebarikiwa kwa kuamka mapema. Katika fadhila nyingine ya salatu alfajr, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupatia bishara, akasema kwamba yoyote atakayesali sala alfajiri katika jamaa kisha akakaa msikitini baada ya salatu alfajr, akakaa katika musalla, katika sehemu aliyosali, ukafanya adhkar, ukafanya adhkar sabah au ukasoma Qur'ani mpaka jua likachomoza, jua likachomoza, jua likishachomoza, kisha ukasali rakaa mbili. Baada ya kusali rakaa mbili hizi, ukatoka ukaenda kufanya shughuli zako, au ukaenda kazini au ukaenda nyumbani. Wanasema kwamba yeyote atakayefanya hivi, Allah subhanahu wa ta'ala atampatia ujira wa yule mtu aliyekwenda haji na umra tama tama tama. Katika fadhila nyingine ya salatu al-fajr, man salla bardaini dakhala aljanna, atakayesali sala mbili za baridi ataingia peponi. Sala gani? Ay salatu al-fajr wa salatu al-asr, sala al-fajiri na sala alasiri. Kwa hiyo sifa za ahlu janna hum ahlu salatu al-fajr, sifa za watu wa peponi, mojawapo katika sifa zao ni watu ambao wenye kusimamisha swala alfajiri. Kwa lala mapema, lala juu tahara, soma zile adhkar za kulala, lala na upande wako kulia, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuamshe sala alfajiri.